Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Saa hii ya kuchota baraka ni fursa, ni saa njema inatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya muda, tunakushukuru kwa zawadi ya fursa, tunakushukuru kwa zawadi ya mahusiano yetu na wewe. Tunaomba tunapoanza kipindi hiki, sali mpaka unasali, Mtume Roho Mtakatifu awe katika akili zetu na kuelewa kwetu, awe katika akili zetu na kuongea kwetu. Chochote tutakacho kijadili hapa kitusaidie katika maisha, kukaribia wewe na katika familia kuwa familia inayosali, familia inayosali udumu pamoja. Tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Yosefu, ratibisha shughuli yetu ya leo. Naomba turudie. Mtakatifu Yosefu, ratibisha shughuli yetu ya leo. Mtakatifu Yosefu, ratibisha shughuli yetu ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni. Mada yetu leo ni sali mpaka unasali. Sali mpaka unasali. Naomba turudie kidogo, sali mpaka unasali. Sali mpaka unasali. Kuna baadhi ya watu wanasema sala na wengine wanasali. Sali mpaka unasali. Somo litakalotuongoza linatoka Luka sura ya 11 mstari wa 9. Luka sura ya 11 mstari wa 9. Nami nawaambieni, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtapata, bisheni na mlango utafunguliwa. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Mungu wetu ni Mungu anayetegua vitendawili, anafumbua mafumbo. Yeye aliyeumba sikio anasikia. Zakaria aliomba kupata mtoto, Elizabeti aliomba kupata mtoto, wakapata mtoto. Mungu alijibu maombi yao, walimpata Yohane Mbatizaji. Yesu angetaka uombe na kupokea kile ambacho wema wake unataka kutoa. Akatai kutoa baraka kwa wale wanaosali. Sali mpaka unasali. Sali mpaka kieleweke. Sali mpaka upate majibu. Tumesikia katika Injili, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Ni hatua tatu. Unapokuja hapa kanisani unakuja kuomba, hiyo ni hatua ya kwanza. Ukishaomba sasa, toka nje tafuta, toka nje tafuta. Umeishaomba sasa, toka nje tafuta. Na unapoomba, omba kana kwamba unachokiomba utapewa, kana kwamba utapewa. Na ukishatoka hapa, tembea kana kwamba ulichokiomba utapata. Anza kutafuta. Na hatua ya tatu, bisheni hodi. Tatizo letu katika maisha, tunapobisha hodi hapa, Mungu anakuja kufungua, lakini anakuta tunabisha hodi kwingine. Biblia inasema kwa Kiingereza, knock and the door will be opened. Haisemi knock and the doors will be opened.
One door at a time. Anasema gonga na mlango utafanya nini? Utafunguliwa. Yaani ni mlango mmoja na ukioma mwingine mlango mwingine na ukioma mwingine mlango mwingine. Lakini wakati mwingine tunabisha hodi, tunashindwa kuwa na uvumilivu. Mungu amekuja kufungua, anakuta tumeisha gonga milango mingine. Sasa sali mpaka unasali kuna maana gani? Maana ya kwanza, sali mpaka unasali. Sala ni mwendo, tembea. Sala ni mwendo, tembea. Tunasoma Luka sura ya 18 mstari wa 7. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Luka sura ya 18 mstari wa 7. Bwana Yesu alitoa mfano wa hakimu na mjane. Mjane kila mara alikuwa anatembea kwenda kumsumbua hakimu. Lakini baadaye hakimu akasema, ingawa mimi siwaheshimu binadamu, huyu mama amenisumbua, afadhali ngoja nimjalie lile analolitaka. Yule mama alitembea, yule mama alienda. Kuna watoto wawili waliona simba. Mmoja akasema tupige magoti tusali, Mungu atatusaidia. Mwingine akasema hapana, tukimbie, wakati tunakimbia tunasali. Huyu mwingine akapiga magoti na simba akaja akapiga magoti karibu yake, na simba akaanza kusali. Mtoto akajiuliza, wewe simba unasali nini? Akasema nasali sala kabla ya kula. Lakini mtoto mmoja alisema tukimbie huku tunasali. Mungu mbera na gaota ile haya, wanasema Mungu nisaidie, na unaweka nguvu zako. Kwa hiyo sala ni mwendo, tembea. Sala ni mwendo, tembea. Martin Luther King Jr., mpigania haki za Marekani, alisema hivi, kama huwezi kupaa, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa, ili mradi unaenda mbele. Katika mambo haya wewe nenda tu, mkimbilie Mungu, nenda. Kama huwezi kupaa, kimbia. Kuna hadithi ambayo inaweza ikatusaidia. Kuna kwenye ndege waliweka nyoka wakali sana. Baadaye wale nyoka wakapata njia, wakaingia abiria walipo. Ilikuwa ni kivumbi, watu wanakimbia, ikawa shida. Watu wakamwambia rubani, kuna ndege nani, nyoka wakali wameingia sehemu ya abiria, walikuwa kwenye mizigo. Sasa rubani akazungumza na controller, ndege ilikuwa haijapaa sana. Akasema nataka kushusha ndege maana kuna shida. Yule controller akasema mko futi ngapi usawa wa bahari? Akasema tuko futi 15,000 usawa wa bahari. Akasema panda tena, nenda juu. Huyu akasema bwana nataka niteremshe ndege. Akasema nenda juu. Sema niambie mko futi ngapi? Wakasema 25,000 usawa wa bahari. Akasema nenda juu zaidi. Akasema Mungu wangu, watu wanakufa huku. Akaenda juu. Akasema mko umbali gani? Akasema 30,000 futi 30,000 usawa wa bahari. Akasema nenda juu zaidi. Akasema mko ngapi? 35,000 usawa wa bahari. Akasema hapo tulia. Ule umbali unawaathiri nyoka, hawawezi hata kutembea. Naomba mwende muwashike. Watu wakawa wanaogopa, lakini yaani anagusa anafanya hivi anaruka. Baadaye wakaanza wakugeuza, huyu kifutu bwana, huyu kobra, wanageuza hivi, wakawaweka ndani. Katika maisha unapopambana na shetani na nguvu za juu, nenda juu zaidi, nenda juu zaidi katika sala, nenda juu zaidi katika sala. Kama huwezi kupaa, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa, ili mradi kuna kitu kinafanyika, unaenda. Ndio maana tunaenda kanisani, lazima tupigane, maana vita tulivyo navyo ni vita vya nguvu za juu. Huyu George Muller alipoulizwa juu ya kiasi cha muda anaotumia kusali, alijibu hivi: masaa mengi kila siku, lakini naishi katika moyo wa sala, na sali linapotembea Na ninapolala na ninapoamka, na majibu kila mara yanakuja. Unapotembea sali, unapoamka sali, uko kwenye daradara sali, uko kwenye basi sali, nyuma ya pikipiki sali, yaani kila mara sali. Unapolala, unapotembea, wewe sali tu, sali. Sala ni beteri. Sala ni beteri. Tunasoma Marko sura ya 14 mstari wa 37. Akamwambia Petro, je, Simoni umelala? Ukuweza kukesha walau saa moja? Kesheni na kusali, msije mkaingia katika kishawishi. Kesheni na kusali. Kuna baba mmoja padri alimuuliza, alikuta amelewa. Akasema, wewe Jumapili usali, unategemea utaingiaje mbinguni? Utaendaje mbinguni wewe? Akasema, mi padri, kwenda mbinguni ni rahisi. Nitakapofika mlangoni alipo Petro, nitafungua mlango, nitafunga, nitafungua mlango, nitafunga, mpaka Petro akasirike, aniambie kama unaingia ingia, kama unatoka toka basi. Sema hapo nitaingia kwa urahisi. Lakini kwenda mbinguni kunahitaji kusali. Tunamuona Mtakatifu Petro amelala bustanini, Yesu anasali, akamwambia ukuweza kusali pamoja nami walau saa moja. Petro wakati wa kusali amelala. Wakati Yesu anageuka sura mlimani, Petro na wenzake walikuwa wamelala na Yesu anasali. Lakini wakati Yesu anageuza mikate, Petro alikuwa akulala. Macho yalikuwa hivi. Lakini wakati wa sala amelala. Kuna watu wengine katika maisha inapofikia mambo ya sala, hapo ndo usingizi unaingia. Lakini chakula wanaingia. Watu wanapoenda kutazama mpira, kila mtu anaenda mbele kwenye uwanja mbele. Lakini wengine wakija kanisani, napoingia hivi nafasi ya mwisho, lakini mpira nafasi ya mbele. Yaani vitu hivi kama vinaogopesha. Petro alilala, na baada ya kulala hata Getsemani, kilichofuata akamkata Marko sikio. Kilichofuata akamfuata Yesu kwa mbali. Ina maana betri imekuwa low. Betri ya sala inapokuwa low inakuwa shida. Ndoa zote zilizovunjika, ukiangalia betri ya sala ilikuwa chini, kwa sababu familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Kama mme na mke wasali pamoja, kudumu pamoja kuna mashaka makubwa. Familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Petro, sala ziliposhuka, betri ya sala iliposhuka, kilichofuata ni kumkana Yesu. Kilichofuata ni kumfuata kwa mbali, mpaka akaja kana kake kamoja kakamwambia mwanamke mmoja, sema Petro naye ni mmoja wapo wewe, hata lafudhi yako wewe ni mtu wa Galilaya, ni mmoja. Sema mama, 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 ulishawahi kupigwa eh? Ulishawahi kupiga? Ni kama anasema kwa kia Yoran saba dekoranya mauda, yani achana na mimi, achana na mimi. Lakini hayo yote yalianza alipoanza kuzembea katika sala. Katika maisha, familia inapoanza kuzembea katika sala, kila pigo la adui linakuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Hamna nguvu ya sala. Beteri, saa ni beteri. Sasa beteri yenu ya sala iko juu, iko chini. Naomba katika mazungumzo haya ya tafakari, pima beteri yenu ya nyumbani ya sala ikoje. Sala ni beteri. Pointi ya tatu, sala ni mshale utupe. Sala ni mshale utupe. Tunasoma Mathayo sura ya 14 mstari wa 30. Petro alilia na kuomba msaada akasema, Bwana niokoe. Zile sala fupi zinaitwa sala za mshale. Zile sala ambapo radi inapiga unasema Yesu na Maria nisaidie. Hizo ni sala za mshale, na sala ni mshale utupe. Kuna zile sala fupi fupi unapopata na shida, Yesu nisaidie. Mteja anakuja, nisaidie Yesu, mteja yani sala fupi fupi. Kama Yesu aweza nitakase, sala fupi fupi. Unapopata na hasira, sala fupi fupi. Hizo zinaitwa sala za mshale. Kwa kawaida unapopata jambo la kushtua, kuna maneno unatamka na kinywa kinatamka yale maneno yaliyojaa.
Wengine wanatamka maneno mazuri, Yesu na Maria, kwa sababu amezoea kutamka Yesu na Maria. Lakini mwingine radi ikipiga, panya amedondoka mekoni. Yaani apati hata maneno ya kutumia, kwa sababu kilicho moyoni hujaa. Zile sala za mishale zinasaidia katika maisha. Huu ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu, tunaadhimisha mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Mimi kila asubuhi tunaposali misa tunamaliza na sala ya Mtakatifu Yosefu, lakini kuna zile sala fupi za mishale ambazo nimeitaja hata tunapoanza hii somo letu. Mtakatifu Yosefu, ratibisha shughuli zetu. Ninaomba sala hii kila siku katika familia muisali, ni fupi, licha ya sala zile za asubuhi kama tulizonazo sala rasmi, lakini sala fupi. Mtakatifu Yosefu, ratibisha shughuli zetu za leo. Naomba turudie, Mtakatifu Yosefu, ratibisha shughuli zetu za leo.
Mtakatifu Yosefu, ratibisha shughuli zetu za leo.
Pengine unaanza safari, omba watakatifu wakusaidie. Mtakatifu Kristofa, msimamizi wa safari, utuombee. Malaika Rafaeli, msimamizi wa safari, utuombee. Hizo ni sala za mishale, na ni mshale unatupa, ni mshale. Sala ni mshale, kilichojaa kinatoka. Sasa sala zako za mishale zikoje? Unapata na hasira, unaingia na jambo baya, mwambie Yesu, kama waweza nitakase, atakase mawazo yako. Sala fupi fupi zinaitwa sala za mshale. Mtakatifu Teresa wa Kalikata alisema, tusisali sala ndefu zinazotutoa nje, lakini tusali sala fupi iliyo na mapendo kamili. Tusali kwa niaba ya wasiosali, tuwakumbuke kama tunataka kuweza kupenda lazima tuweze kusali. Yaani kila kitu tunajifunza kutembea, unaweza kujifunza kusali. Usitafute kwamba maneno makubwa. Petro alipokuwa katika shida alisema Bwana niokoe, anazama, Bwana niokoe. Maneno mafupi, hizo zinaitwa sala za mshale. Unapokuwa na hasira sema Bwana nisaidie niwe mvumilivu. Unapokuwa na mengi ya kufanya, Bwana panga siku yangu. Jaribu hili unapokuwa hata mezani, asante Bwana kwa chakula hiki. Sala fupi fupi. Sala ni maisha yaishi. Sala ni maisha yaishi. Sala ya Baba yetu tunasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, Baba yetu uliye mbinguni. Sala ni maisha, kile tunachokiomba tukiishi, kile tunacho ni kama kwaya wanapoimba twendeni twende tumpokee, ni mwaliko wa Bwana, tukale mkate wa uzima. Si wanaimba twendeni twende tumpokee, lakini hawaendi. Twendeni twende tumpokee, ni mwaliko wa Bwana, tukale mkate wa uzima. Sasa kile unachokiimba sinabidi ukiishi. Twendeni twende tumpokee. Sasa ukiimba twende, si unaenda? Ndiyo kuishi ule wimbo. Wengine ile sakramenti wanasema sweet sacrament with the adore. Sasa ni sweet sacrament, sweet. Sasa waonji kuona kwamba ni sweet, ni tamu. Kwa hiyo kile tunachokiimba, kile tunachokisali inabidi tukiishi. Kwa mfano, Baba yetu uliye mbinguni, Baba. Ukishasema kama baba, ishi kama mtoto. Ishi kama mtoto. Mtoto anaishije kwa baba? Ataji bure jina lake. Akisema baba ni kweli baba, na jina lake alitaji bure. Ishi kama mtoto, muheshimu baba, mpende baba. Lakini watu kusema baba yetu ni yetu wote. Sasa kama ni yetu, kwa nini unabagua wengine? Tunaposema baba yetu tunakuja kukomunika pamoja, lakini unakuta watu wanaenda nyumbani hawapatani. Hapatani na ndugu yake, hapatani na dada yake, hapatani na kaka yake, lakini anasema ni baba yetu. Sasa kama ni baba yetu, kwa nini tusishirikishane kidogo tulicho nacho? Si ni baba yetu? Lakini inakuwa lisho kweli lila, kila jicho linalilia lenyewe. Sala ni maisha yaishi, sala ni maisha yaishi, na sala hiyo inaendelea, sala ya baba yetu. Siwezi kusema ulio mbinguni kama mimi sikuweka hazina huko. Nasema baba yetu uliye mbinguni, lakini uweki hazina. Baba yetu uliye mbinguni, lakini uweki hazina. Uweki hazina. Kuna padri alikuwa anachangisha hela za ujenzi wa kanisa. Sasa mpaka misa inakaribia kuisha, Walichanga 70,000. Bahati mbaya akaingia majambazi. Wakasema Wakristo wote nenda huku, jibanebane, simama. Alafu atakuwa anatoka moja moja anapita hapa, kuna vikapu vitatu. Kimoja mnaweka chenji, kingine mnaweka noti na kingine mnaweka simu. Ilikuwa ni shida, taharuki. Kwa anapita moja moja, wezi 12 wamevaa maski. Napita moja moja, naenda huku, wanaweka vitu, wanaweka, baadaye kikapu kikajaa hela. Na wakasema tuhesabu ili tuje tugawane vizuri, tusiwe na mabishano. Basi wakahesabu zikafikia milioni 9. Kuchangia kanisa ilikuwa ni 70,000, lakini walizokuwa nazo ikafikia milioni 9. Sasa wale wezi wakasema, Father, tunakukabidhi hiki kikapu, malizia ujenzi wa kanisa. Sasa tunaposema Baba yetu uliye mbinguni, sasa unaita mbinguni lakini uweke hazina. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Weka hazina huko mbinguni. Kuna baba mmoja aliaga dunia, akawa wanamtembeza kuangalia mbinguni atakapokaa, ni hadithi. Akapita nyumba nzuri, sasa tena inafanana ya kwangu nilipokuwa duniani hii. Wakasema hapana, hapana, hiyo sio yako. Wakapita sasa hii, sasa huyu mbona si mtumishi wangu huyu? Sasa mbona na nyumba nzuri? Wakampeleka kwenye nyumba ya nyasi. Sema utakaa humu. Sasa what? Mimi duniani nilikuwa na nyumba nzuri, sasa hivi vinyasi vitu gani hivi? Wakasema hii ndio material ulikuwa unatupa. Ulikuwa unatuma hizi material za namna hii, ulikuwa unatuma nyasi, unatuma miti miembamba hii ndio material ulikuwa unatupa, lakini hao walikuwa wanatuma nondo, wanatuma nani blocks. Sasa ulichokuwa unatuma ni hiki, sasa unadai nini? Kile unachokitoa unaposema Baba yetu uliye mbinguni, hazina yako iwe huko uliko mbinguni, hazina yako Baba yetu. Sasa sala ni maisha, sala ni maisha. Na unaposema jina lako litukuzwe, siwezi kusema jina lako litukuzwe kama mimi naficha vipaji vyangu. Mungu alikupatia kipaji unakificha. Mungu alikupatia uwezo unauficha, unasema jina lako litukuzwe. Litatukuzwaje? Alafu kama Mungu mtu amempatia kipaji, basi mshangilie, msifu, kwa sababu kipaji hicho hakitoki kwake, kinatoka kwa Mungu. Lakini wengine anakataa kumshangilia, anasema atajidai bwana, anamezea. Mtu amefanya vizuri anamezea. No, unayemshangilia siye yeye, unamshangilia Mungu, kwa sababu kipaji hicho kilitoka kwa Mungu. Kwa hiyo unamtukuza Mungu, unamtukuza Mungu. Niliwahi kumtembelea rafiki yangu nikakuta shamba limekanda sana, lilikuwa ni shamba limekanda. Baadaye nilipotembea mwaka mwingine nikakuta amelima bustani. Sema Father, umeona bonge la bustani? Nikasema Bwana asifiwe. Sema Father, Bwana asifiwe. Hii nimelima mimi, unasema Bwana asifiwe? Nilipokuwa mikononi mwa Mungu silikuwa ni kichaka. Nikasema Mungu si amekupatia nguvu na amekupatia uwezo. Kwa hiyo tunapomsifu lolote zuri analolifanya mwenzetu, unapomsifu unamsifu Mungu. Lakini unapomuonea wivu ni kama unasema Mungu ulifanya makosa kumpatia huyu hili, ulifanya makosa, jina lako litukuzwe. Sala ni maisha. Siwezi kusema ufalme wako ufike kama mimi sikufanya lolote lilo katika uwezo wangu kuharakisha tukio hilo la ajabu. Ufalme wako ufike. Mpende jirani yako, msaidie jirani yako. Siwezi kusema mapenzi yako yafanyike kama mimi si mtiifu kwa neno lako. Siwezi kusema duniani kama ilivyo mbinguni kama mimi simtumikii Mungu hapa. Siwezi kusema utupe leo mkate wetu wa kila siku kama mimi sichapi kazi. Utupe mkate wetu wa kila siku lakini uchapi kazi. Utupe mkate wetu wa kila siku lakini uchapi kazi. Siwezi kusema utusamee makosa yetu kama nalipa jema kwa baya. Kama nalipa jema kwa baya. Tuna methali Bukoba inasema enjoki bagisimiso muliro, nyuki wanashukuriwa kwa kuchomwa. Siwezi kusema usitutie katika kishawishi kama mimi mwenyewe kwa makusudi najitengenezea mazingira ya kushawishiwa. Siwezi kusema utuokoe maovuni kama mimi sivai silaha zote za Mungu, kwa sababu sala ni maisha. Fisi walimwambia tutakufanyia operation, lakini siku ya operation usile chakula chochote. Fisi akakutana na mzoga.
Akasema niambia nisile chakula chochote na huu ni mzoga. Lakini kutazama sio kula, naweza nikatazama. Fisi akatazama. Akasema kwani nimekula? Akaendelea na safari. Akarudi tena akasema naweza nikagusa, maana kugusa sio kula. Akagusa. Akaondoka. Akasema kwani nimekula? Si nimegusa. Akasema sasa naweza nikalamba, maana neno kulamba na kula ni maneno mawili tofauti. Akalamba. Akasema kwani nimekula? Si nimelamba. Nimefanya nini? Si nimelamba tu. Akasema lakini si watu wanaonja, waga wanaonja, na kuonja sio kula, si ndio maana kuna neno kuonja ni tofauti na neno kula. Akarudi akaonja. Sema sijara, nimeonja tu. Kilichofuata akara mzoga wote. Kwa hiyo haya ni maisha. Sala ni maisha. Sala ni maisha yaishi. Sala ni msisitizo, sisitiza. Luka sura ya 18 mstari wa 7. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Je, unalia mchana na usiku? Una tatizo ambalo unalia mchana na usiku kama Hana. Anakuwa na mtoto mpaka wanawake wengine wanamdharau, wanamtukana Hana. Akawa kila asubuhi analia machozi. Nabii akakutana naye akasema, asubuhi umeishalewa? Akasema mimi sijalewa, mimi ni mwanamke mwenye matatizo. Alikuwa anafanya hivi Hana. Sala za mishale, yani anasali sala za mishale. Huyu akafikiri amelewa. Ni sala za mishale, mwanamke ana matatizo analia. Changanya sala na machozi, changanya sala na machozi, maana machozi ni sala. Umeishalia, umeisha sali na kulia. Papa Francis, ilikuwa Jumatano yake ya kwanza ya majivu, aliuliza swali, hivi makardinali huwa wanalia? Alikuwa anahubiri, anauliza, hivi mapadri huwa wanalia? Hivi masista huwa wanalia? Hivi nyinyi walei huwa mnalia? Akasema mimi papa nalia. Mimi papa nalia. Je, umeicha sali na kulia? Kwa hiyo sisitiza kitu. Huyu mama mjane alienda mara kwa mara, lile ombi lake analisisitiza, anaenda mara kwa mara. Na yule hakimu akasema, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Siku moja kuna kamtoto kalikuwa kanasali na babu yake, wanasali watoto kama watatu na babu yao. Kila mara akija kanisani anasema kwa sauti ya juu, Mungu nipe viatu, Mungu nipe viatu. Katoto kingine akasema, wewe mbona kila mara unasomba hivyo hata kwa sauti ya juu? Akasema Mungu atapitisha kwa babu yangu, babu yangu asikii, ana matatizo ya kusikiliza. Sasa anasema Mungu nipe viatu. Mungu anapitisha kwa watu. Wewe endelea kusali kila mara, sisitiza hilo. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni odi. Omba, sisitiza unalolitaka, lisisitize.